Ya siku ya leo, maana ibada inakamilika kwa watu, na ibada tunapokuja mahali pamoja ni tunazungumza kama wana wa Mungu, na tunapozungumza Mungu wa mbinguni ama Baba anasikiliza na anafurahia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku ya leo kuna mambo ambayo nilikuwa natangaza ama anasema ya kwamba tunaongea kuhusu wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipookolewa katika nchi ya Misri, haikukuwa njia rahisi kuokolewa na Musa, lakini Biblia inasema ya kwamba kuna pigo mengi ambayo Mungu aliachilia katika ile nchi ya Misri, lakini yote akaachilia pigo 9 mpaka ya 10, na ndio Farao akakubali kuachilia wana wa Israeli. Lakini kuna mahali ambapo tunataka kuzungumza siku ya leo ya kwamba pigo ambalo Mungu aliachilia, pigo ambayo ilikuwa iwamalize watu wote katika hilo taifa la Israeli. Ni kama tu sasa hivi uone ya kwamba kemikali ama ile ambayo inaachiliwa ama kuna gesi ambayo inaweza ikafunguliwa. Vile inavyoweza kufunguliwa, kuna watu ambayo haiwezi kama sasa hivi tukiona tukakisha moshi hapa, inaweza hiyo moshi ikagusa kila mtu, ama ukichoma pilipili unapata kila mtu anakohoa area hiyo. Ama mjaiona? Enda ujaribu kwa mahali unaishi. Unaona kila mtu anakohoa. Wengine ni kama wanacheka na wengine kama wanakohoa. Ni kwa sababu gani? Ya ile pilipili ina affect watu. Hivyo ndio nayo iko ile ghadhabu ambayo Mungu aliachilia katika nchi ya Misri. Biblia inasema ya kwamba ikafika mahali Mungu akakasirika na akamwambia Musa ya kwamba Musa, enenda kwa Waisraeli. Musa alikuwa anaenda kila wakati akizungumza na Mungu, na vita ambayo ndio Mungu aokoe wana wa Israeli, Mungu alikuwa na wadirect. Mungu alikuwa anazungumza na Mungu, naye Mungu anamdirect, naye Mungu anamwambia enda ufanye hivi, naye Mungu anapomwambia ufanye hivi, alikuwa anaenda na anafanya. Lakini ajabu ya kwamba ukitaka kufaulu katika maisha ya kuenda bila kukwama ama bila kunini, uwe unauliza Mungu jambo, uwe unakuwa unauliza, na katika kuuliza utauliza na atakujibu katika neno lake. Na anapokujibu katika neno lake, unaenda katika njia zake, na unapofanya vile Mungu anavyokuambia hauwezi ukafeli. Lakini mara mingi Wakristo ama tuko mahali hapa ya kwamba unapenda mtu ya kwamba Mungu anakuzungumzia, lakini kama Mungu anazungumza na wewe unapata kwamba unatafuta ile maandiko ambayo ni mzuri na wewe. Na siku zote ukitaka kwenda mbali lazima utafute mtu ambayo anazungumza na Mungu, ama utafute mtu ambayo ako mbele yako ndio aweze kukushauri nawe utoke chini uende juu. Hakuna siku utapanda ngazi ikiwa imelalisha, lazima ngazi uwekelee ndio ufanye nini? Ndio uanze kupanda ili uweze ukafike juu ya mti. Nayo hivyo tu ndio iko katika maisha ya kiroho. Kuna mambo ambayo Mungu hakuwa anaongea na wana wa Israeli wote, lakini Mungu alikuwa anaongea na Musa kwa niaba ya wana wa Israeli. Kama vile tunavyokuja hapa, ulikuja hapa ukisema ya kwamba hapa kwa hii komba unaweza pata kanisa ni mengi, lakini wahubiri ni wachache. Unaweza kusema hata mimi Mungu anaweza akazungumza na wewe. Sikatai, maana Mungu ndiye anachaguanga yule atakayezungumza na yeye. Lakini swali tu ni hii ya kwamba Mungu unapata kwamba watu wanasema ya kwamba mhubiri kwani ni yeye peke yake ndio Mungu anamuongelesha? Hata sisi tunaweza tukaomba. Lakini nataka kuambia siku ya leo ya kwamba kuna Mungu alikuwa anaongea na Musa. Basi Mungu akamwambia Musa hivi. Hebu tusome katika kitabu cha Kutoka 12. Nasema hivi: hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wana kondoo kama jamaa zenu zilivyo kumchinja Pasaka. Nanyi twaeni tawi la hisopa.
Sasa Musa akawaambia, akaongeleshwa na Mungu, akamwambia Musa, ninataka kufanya jambo katika Israeli ama katika nchi ya Misri, na hii jambo ambalo ninalolifanya, nitafanya hili jambo mpaka uone ya kwamba mimi nikiwa Mungu ndio nimefanya. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia kwamba kwa sababu hili jambo unaweza nikafanya hivi, ninaweza nikaua watu wote, basi kwa sababu sitaki kuua watu wote, ninataka nifanye hivi, enda uchukue wazee. Mungu akamwagiza Musa, enda uchukue wazee, na wale wazee ambao utakayewachukua mkachinje nini, nendeni mkamchinje mwana kondoo. Na ndio maana unapata kwamba katika sherehe mingi ya kutoa tambiko inatolewanga na kondoo, hawezi ukatoa mbuzi. Na ndio Biblia inasema ya kwamba wana kondoo. Kwa hiyo ndio sisi wote ni wanakondoo wa Yesu. Maana kama mbuzi, unaangalianga mbuzi anakuanga na mambo mengi, na kuna watu ambayo wanakaa hivyo kama mbuzi, na usipochunga, sijui kama umeshaiona mbuzi anatangulianga mbele ya kondoo, na mnyama akianza kukula anakula nini? Anaanza kula mbuzi. Kwa sababu unapata kondoo, na mara mingi kondoo zinakutana pamoja, na hiyo hizi kondoo ndio maana unapata ya kwamba watu wanatoanga sacrifice kwa sababu ya kondoo. Sasa unapata kama ni mambo ya sherehe fulani, unapata watu wanafanya nini? Wanachinja kondoo. Sasa hiyo jambo haikuanza wakati huu ilianza zamani. Naye Mungu akamwagiza nani? Musa, enda ukafanye nini? Enda ukachinja hizo kondoo. Ukiendelea hapo mstari wa wakati mstari wa 22 anasema, nanyi twaeni tawi la hisopo mkalichavye katika ile damu ili bakulini na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia, akampatia agizo, ile agizo ambayo Mungu alimpatia Musa. Biblia inasema ya kwamba endeni mkachinje mkondoo, na mtakapochinja mchukue miti fulani na mchukue hiyo miti fulani mkaikoroge. Mkaikoroge. Kuna miti ambayo Mungu alimwagiza, na mtakapotoroka, mtakapokoroga mufanye nini? Mtu na asitoke nje. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anapenda watu wake na anaagiza jinsi atakavyofanya ili wasiangamie. Na ukitaka siku zote sauti ya Bwana, kubali sauti ya Bwana ikuelekeze, maana sauti ya Bwana inapokukuelekeza itakwambia usipite njia hii. Lakini kama wewe bado una kiburi, utasema nitapita njia hii. Unasema ya kwamba mimi nitapita njia hii, yeye nani ananiambia? Mara mingi tunaangalia yule mtu alileta ujumbe ana uwezo gani, lakini nataka kuambia siku ya leo ya kwamba wewe, Mungu hawezi akatumia yule mtu ambaye unadhanisha yeye ndio Mungu atatumia. Mungu anatumia mtu hata ambayo haukuwa unatarajia, anaweza akatumia. Na Mungu anaweza akatumia mtu yoyote. Mungu anaweza ingia hata kwa huyo chokora unapata ako Nairobi na anene kuhusu Kenya, lakini kwa sababu watu hawawezi wakasikiliza, unapata ya kwamba watu wanakuwa na kiburi. Tunaangalia mtu na tunaweka background yake. Tazama, Musa alikuwa na kigugumizi, lakini Mungu akamtumia jinsi alivyo. Kwa hiyo na hata na wewe Mungu anaweza akakutumia jinsi ulivyo. Haijalishi uko mahali pa mechanic, haijalishi uko mahali pa kutengeneza mabaskeli, haijalishi wewe uko katika ama kutengeneza ile mambo ambayo unatengeneza, haijalishi uko kwa welding, haijalishi umesoma hujasoma, Mungu anaweza akakuongelesha, maana Mungu anaangalianga moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunaangalia, unapata hata kanisa, mtu anaangalia anasema ya kwamba ile kanisa sasa mhubiri ako na watu watatu akiongea hawezi sikilizwa, lakini unapata ya kwamba yule ambayo anayeongea na watu wengi anasikilizwa. Lakini nataka kuambia kwamba Musa huyu alikuwa anaongoza wana wa Israeli na alikuwa na udhaifu yake, lakini hata kama alikuwa na udhaifu yake, Mungu aliingiza nini? Roho yake ndani yake. Kwa hiyo na hata na wewe, yule mtu ambaye Zungumza juu yako, Mungu amemuingiza roho yake ndani yake. Amen. Na hatuwezi kuzungumza wote. Amen. Mungu anasema, Biblia inasema hivi, akamwambia mstari wa 20 na ngapi, tuko wapi? Akamwambia msitoke nje, lakini mara mingi sisi tunatoka nje. Mungu anatuambia usipite njia hii, unasema kwani huyu nani amesema? Na ujue ya kwamba Mungu anaonanga huyu mtu ya kwamba akipita njia hii ataangamia. Akawaambia kwamba na msitoke nje. Amen. Akamwambia msitoke nje. Akasema hivi, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kisingiti cha juu na katika ile miomo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hautamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Unapata kwamba Mungu akamwambia Musa, endeni mkakoroge hiyo damu na muweke katika kisingiti. Kama vile kisingiti, unaona milango imefungiwa, iko na nyumba, mlango imeshikwa na fremu mbili, ya mkono huu na mkono huu, ya kushikilia mlango na wa kufunga. Basi Mungu akamwambia Musa, endeni mkaipake. Maana Mungu alikuwa anataka kuimaliza, alikuwa anataka kupinga Farao ya kwamba mimi ndio Mungu na nataka uachilie wana wa Israeli. Biblia inasema ya kwamba Mungu akaweka, akafanya hivi, akamwambia wekeni, na wakati nitakapotuma huyo mwangamizi, mwangamizi ni malaika wa Mungu, ndio huwa Mungu anatuma. Amen.
Amen.
Na akasema ninapotuma huyo mwangamizi, anapoona doti ya damu hataangamiza, atapita. Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba mahubiri yangu siku ya leo ya kwamba inatakikana tukuwe na alama ya Yesu. Hata mabaya inapopita haiwezi kukupata ukiwa na alama ya Yesu. Amen. Kama wewe una alama ya Yesu, hata yale magonjwa unasikia, ukiwa na alama ya Yesu haiwezi kukushika. Ukiwa na alama ya Yesu hapa, hiyo magonjwa yanakuona yanakuacha. Kama ajali unapata, unaona ile alama ya Yesu iko juu yako, haiwezi kukufanya kitu. Kwa sababu ya nini? Ile alama ambayo uko nayo. Hata ukipeleka mabarua yako ya kazi, kwa sababu barua zako ziko na alama, unapopeleka pale hata huwezi peleka mahali mbili. Kwa sababu gani? Uko na alama ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Mungu ni mwaminifu, pigia Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo nataka kusema ya kwamba Mungu ni wa maajabu. Angalia Mama Ndungo, umewekwa hapo ufanye kazi. Kuna mtu anakonga hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uko na alama ya Yesu, na hiyo alama ambayo uko nayo inatakikana ndio siku ya leo nakauliza, na ni Roho wa Bwana ni kama imezungumza nami, kwani watu wangu wasikuwe na alama yangu? Kwa sababu kuna mambo mengine ambayo tutajaribu kuomba, hata unasema iishe ama magonjwa mengine, lakini nataka kuambia kwamba kuna mahali ambayo unatakikana umwambie Bwana, sio kuombea mtu, sio kuombea wapi, unamwambia Bwana niweke nini? Alama yako. Hata kama unapata ya kwamba kwa sababu gani Waisraeli walikuwa wameonywa, Wamisri walikuwa wameonywa, wakaonywa na Mungu, wakapigwa mapigo mengi, lakini Farao ni roho ngumu. Hivyo tu ndio hivyo kwa viongozi ambao wanaongoza saa hii dunia. Ukienda ukisema roho wa Mungu anasema huyu anasema nini? Ile kitu nataka kuambia, mwambie Bwana akuweke alama yako, aweke wewe alama yako, alama ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna mambo mengine wewe kuomba kwako ni kama kelele machoni pa Bwana. Maana wale watu ni kama wale watu unayowaombea ni kama ule mtoto ambayo unamuosha leo, unamuosha saa 5 na saa 6 amechafuka. Ule mtu anazidi kuendeleza maovu ambayo inakuwa chukizo na Mungu. Amen. Kwanza wewe unazidi kulia, unalilia mtu, lakini badala ya mtu ule kuondoka, badala ya ule mtu kuondoka katika njia za Mungu, arudi katika njia za Mungu, yule mtu unapata ya kwamba anaendelea kufanya mambo ambayo inakuwa chukizo kwa Mungu. Kwa hiyo siku ya leo nataka kuambia kwamba ukitaka kuishi katika maisha ya kupendeza Mungu, nataka kukuambia ya kwamba umwambie Bwana kuweka alama yake. Maana nataka kuambia siku ya leo, na hiyo ni sauti kutoka Bwana, ulimwengu hawatakuwa na amani.
Mpaka watasikule watatafuta Mungu. Maisha imebaki saa hii duniani bila Yesu itakuwa ni maisha ya kuhangaika. Watu watakuwa wanapanda, kiangazi na kuja inamaliza hiyo chakula. Watu watakuwa wanaona mvua imekuja, ile mvua inakuja inabeba. Biblia inasema ya kwamba mtakapoondoka katika njia zangu, hata ardhi yenyewe hamtakuwa nayo na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata akasema hivi, uweke alama. Kwa hiyo siku ya leo inataka umwambie Bwana akuweke alama yake. Na wale watu ambao wako na alama ya Yesu, hata wakati watu wanalia ugomo, maana uchumi yako inatoka kwa Mungu. Wewe unaona ya kwamba anataka kuambia siku ya leo na uweke katika akili chako, kuna watu ambayo kila siku Mungu amepanga wakutie moyo. Kuna kila siku vile Mungu ambayo alipanga wewe mwenyewe wakuhudumie katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana unapata ya kwamba kila siku naona unasema sikuwa na chakula lakini nimepata, sikukuwa na hii lakini nimepata. Si ati umepata, ni kwa sababu kuna alama ambayo uko nayo. Bwana anaiachilia ule malaika anakuhudumia kila siku. Unaona una kazi lakini unalipa tu rent. Unaona una namna lakini bado tu unaishi katika maisha ambayo inaishiwa, mtu anaishi na ule mtu ambaye anafanya kazi anaishi. Si ati ni wewe uko mjanja, lakini kuna malaika ambayo Bwana anaiachilia. Ukiwa na alama ya Yesu, kila wakati kuna malaika ambao anafanya nini? Anakushughulikia. Wewe unaona ya kwamba makasoma wameenda nyumbani, watu wameenda nyumbani, lakini mtu anatoka tu popote kule na anakuja anafanya nini? Ananunua. Bwana Yesu asifiwe. Unasema ya kwamba sasa nimesimamishwa kazi, nitakula nini? Labda sina fanyi kazi tena. Lakini nataka kuambia kwamba kama Bwana uko na alama ya Yesu, yeye anakushughulikia. Nayo shetani ako hivi ya kwamba kila siku pia anajaribu kutafuta kukusukumia watu wa kukufanya nini? Wa kukuvunja moyo katika maisha. Kwa hiyo Mungu nayo anakupatia wa kukushughulikia, naye shetani anakupatia watu wa kukuvunja moyo. Unapotaka kujenga nyumbani, unasema ya kwamba sasa naenda kuamsha ghorofa, ana mtu mwingine. Sasa hiyo ni sauti ya Bwana, unapata hizo pesa. Mtu mwingine anakuambia huku usiende, huku usifanye hiyo. Kwa sababu gani? Huko watu utarogwa. Wengine wanasemanga sijui hatuendi na magari nyumbani, na Mungu amekupatia. Kama Mungu amekupatia gari na wachawi wako kwenyu na uko na alama ya Yesu, kwa nini usiende? Lakini unapata mtu mwingine anakuambia usiende, na unasikia sauti nyingine uenda, kumaanisha kwamba kuna sauti mbili. Lakini siku ya leo ujue ya kwamba kuna watu ambayo Mungu atakuwa anaachilia wakutia moyo kila siku, na kuna wengine ambayo shetani anaachilia akuvunje moyo kila siku. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri, angalia Karanja huyo kijana mtoto ana nini. Amen. Kwa hiyo mama Ndungo, fungulia watu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambayo wanaangalia watu wa kufanya nini? Wa kuvunja moyo. Kwa hiyo siku ya leo inataka umwambie Bwana akuweke alama yake. Pigia Bwana Yesu makofi. Inataka umwambie Bwana akuweke nini? Alama yake. Wakora wakikuona hawawezi wakakuona. Hata polisi wakikuja kama umetawa ama kufanya nini, hawezi akakuona. Yaani wewe una alama ya Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima ukuwe na alama ya Yesu, lakini usipokuwa na alama ya Yesu utakuwa unahangaishwa huku na huku. Shetani anakufia, anakupeleka huku, anakupeleka huku, leo uko familia ile, kesho uko huku, mara anakupeleka huko. Yaani anakutumia vile anavyotaka. Lakini siku ya leo ninataka kuambia kwamba inatakikana ukuwe na alama ya Yesu, na unapokuwa na hiyo alama ya Yesu, popote unapokwenda utakubalika. Pigia Bwana Yesu makofi. Hata mtu anapopeleka ya kwamba anapopeleka yani picha yako kwa uchawi, hawezi akakuona. Kwa sababu gani? Uko na alama ya Yesu. Hata kama mtu ambayo unapata ya kwamba mtu anakuambia biashara yako itaanguka, haiwezi kaanguka kwa sababu uko na nini? Na alama ya Yesu. Wengine wanasema hautaoa, na kwa sababu uko na alama ya Yesu Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji alama ya Yesu, lakini kama una hiyo alama, hata wakati wa season inakuja, wakati wa watu kusema ni wakati wa baridi, unakuwa na malaria, wakati wa yani, shetani anatafuta mwanya kwa katika maisha yako shetani.